Mpenzi mtazamaji wa Mtitu Media, bado tupo eneo la Mikumi bwana, bado tunapiga story na watu mbalimbali. Sasa hapa unavyotuona tumekutana na jamaa mmoja hivi, huyu ni tour guide bwana. Naona mazingira tu yanakuonyesha kwamba tupo sehemu ya kitalii. Huyu bwana anaitwa Eric Balama. Balama, mambo vipi?
Asa ni poa.
Shwari kabisa bwana, tunaona bwana nyuso yako ina furaha kidogo.
Shwari. Nyuso ina furaha kwa sababu umenipa kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana bwana. Mpenzi mtazamaji, kama hujui bwana Eric Balama hapa alipo, ukitaka safari yako yoyote ya tour uenjoy, uburudike, ufurahi, ukifika Mikumi Morogoro ndo mtu wa kwanza kabisa ambao unaweza ukamcheki kwa utalii wa ndani. Huyu ni mtu ambaye atakuonesha au atakuelekeza mazingira yote ambayo yatakufanya uwe salama, usihofie kitu chochote katika utalii. Bwana Balama, Mikumi kwa sasa hivi inaonekana kwamba ni sehemu ambayo utalii unazidi kuongezeka, au wanapiga hatua mbele zaidi. Hii ni kitu gani kimeleta chachu ya kuongezeka kwa maendeleo ya utalii Mikumi?
Kwanza ni kweli hifadhi ya taifa Mikumi ndo hifadhi pekee ambayo inaongoza kwa kupokea wageni wa ndani zaidi kuliko hifadhi yoyote Tanzania. Hii inatokana na kwamba Mikumi inazungukwa na miundombinu mizuri ambayo inaleta wageni. Kwa mfano, Mikumi inazungukwa na mji mkubwa wa Dar es Salaam, upo karibu, Morogoro, pia Iringa. Lakini pia kuna njia ambayo tunaita Tanzam Road. Hii ni njia kubwa ambayo inaruhusu wageni kutoka katika miji mikubwa kuingia katika hifadhi ya taifa Mikumi. Hiyo ndo sababu kubwa. Lakini pia hifadhi ya taifa Mikumi ndo hifadhi pekee ambayo unaweza ukatumia muda mchache kufanya safari na kuona wanyama wengi zaidi. Tunasema Mikumi Wildlife at a glance, manake ni muda mchache unatumia lakini unaona vitu vingi zaidi. Hizo ndio sababu za msingi za kuifanya hifadhi ya taifa Mikumi kuwa hifadhi pekee ambayo inaongoza kuwa na wageni wa ndani wengi zaidi nchini Tanzania.
Swala la utalii katika mji huu wa Mikumi inaonekana limeleta maendeleo makubwa sana, hata katika hususan katika mambo ya kijamii pia na maendeleo yote kwa ujumla. Tukizungumzia miundombinu na mambo mbalimbali. Sasa hivi ili swala la utalii, katika utalii kuna wanyama na hao wanyama ambao wanahitajika kulindwa ili utalii uweze kuendelea. Je, kwa hifadhi ya Mikumi, kwa uzoefu wako, wanatumia mbinu zipi ili kuendelea kuhifadhi ili swala la wanyama ili waendelee kuwepo na swala la utalii liendelee na mji uendelee kukua?
Kwanza kabisa jambo kubwa ambalo linafanyika ndani ya hifadhi ya taifa Mikumi ni ulinzi shirikishi. Nikisema ulinzi shirikishi maana yake wadau wote wa utalii wanaofanya shughuli za utalii, utalii unawaletea kipato. Vivyo basi hawezi kushindwa kufanya shughuli za uhifadhi. Pale ambapo linaonekana tukio linafanyika tofauti na uhifadhi wa wanyamapori, basi huwa tunatoa taarifa katika mamlaka zilizowekwa ili kuendelea kudumisha uhifadhi ndani ya hifadhi yetu. Kwa mfano, zipo hoteli mbalimbali na campsite, bungalows ambazo zinazunguka hifadhi. Wapo wenzetu jamii ya Wamasai, ipo Masai Boma, ipo karibu na buffer zone ya hifadhi. Wale wenzetu pia wanakuwa chachu kubwa ya kusaidia katika msingi mzima wa uhifadhi. Cha msingi cha kufahamu kwamba muhifadhi wa wanyamapori ni yoyote yule, sio wale tu ambao wamepewa wadhifa wa kulinda kule ndani, ila hata sisi tukipata taarifa tofauti za uhifadhi huwa tunatoa taarifa kwa wenzetu ambao wamepewa mandate ya kusimamia.
Kuhusiana na swala la tofauti na swala la utalii, inaonekana kwamba haya magari ya utalii Mikumi yamekuwa mengi sana. Sasa sehemu yoyote ambapo kuna fursa, mara nyingi fursa zinatuletea kipato. Sasa kwenye fursa, endapo watu wengi wakichangamkia hiyo fursa, kwa mfano kwenye biashara, ikionekana kwamba nyinyi watu wengi mnafanya biashara moja, inaonekana kwamba biashara inakuwa hailipi kwa sababu watu wengi mnafanya biashara ya aina moja. Sasa vipi kutokana na hili swala la utalii, inaonekana sasa hivi watu wengi wameinvest katika eneo la Mikumi. Utofauti ni nini kipindi cha kwanza ambapo watu wengi walikuwa hawajawekeza nguvu nyingi katika swala la utalii na sasa?
Soko la utalii bado linahitaji watu, si kwamba watu ni wengi sana, kwa sababu utalii ukiwa tour guide au muongoza wageni au mdau wa utalii, tunasema wewe una magari ya utalii, wewe una hoteli, wewe una campsite, wewe utakuwa na huduma zile zote ambazo zinazunguka issue nzima ya utalii.
Kwa hiyo mtu anapokuja anaanza kufanya biashara ya utalii, maana yake amejiandaa pia na namna nzuri ya kupata wageni. Kwa hiyo tusije tukaona kuna magari mengi ya utalii tukasema biashara ya utalii inapokwendea itakuwa haina faida tena. Hapana. Kitu cha kushukuru ni kwamba wenzetu wanaoleta magari na kuja kujihusisha sasa na shughuli za utalii wanakuwa mstari wa mbele kutafuta wageni. Wao ndio ambao wanalidigest soko vizuri. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha msingi ambacho sisi tunakishukuru zaidi. Kingine naweza tu kusema karibuni sana kushughulika katika shughuli za utalii. Shughuli za utalii ni shughuli ambazo ziko free kwa mtu yoyote ambaye yuko legal kufanya shughuli hizi. Si kwa ajili yangu mimi tu, ni kwa ajili ya Watanzania wote ambao wao wanajiona wana taaluma na hilo swala na wana vibali au leseni kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii. Karibuni sana.
Sawa, kitu ambacho unatakiwa kufahamu mtazamaji wa Mtitu Media ni kwamba shughuli ya utalii haina watu maalum. Kama umeweza kupata vyeti vya taaluma hususan swala la utalii, una uwezo wa kufanya biashara au unaweza kujihusisha katika mambo ya utalii na ukapata kipato vile vile, kwa sababu utalii unawanufaisha Watanzania kwa ujumla kama anavyozungumza Bwana Balama. Bwana Balama, na swali moja ambalo ni swali la mwisho kwako. Kuhusiana na swala la kipato, inaonekana kwamba una muda mfupi sana katika utalii, lakini inaonekana umepiga hatua kubwa sana kimaendeleo, kiuchumi. Una uwezo wa kumiliki magari yako mwenyewe ya utalii. Sasa imekuwaje kuwaje? Mbona kwa muda mfupi? Wapenzi watazamaji wa Mtitu Media walitamani kujua.
Tafsiri ya utalii ni kwamba mgeni ndo ambaye anakupa wewe kipato. Kwa hiyo the way unavyotafuta mgeni ndivyo ambavyo unapata pesa. Kusema kwamba mimi nimepiga hatua ni jitihada zangu za kutafuta wageni na kujipatia kipato kupitia sekta ya utalii. Sasa hivi tunataraji kupokea wageni wengi kufika hifadhi ya taifa Mikumi kupitia treni ya SGR ambayo inatoka Dar es Salaam kufika Mikumi. Hii ni imeturahisishia na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusimamia hili. Treni inatoka Dar es Salaam asubuhi saa 1, mishale ya saa 2:30 imefika mjini Morogoro. Kwa hiyo inawezesha kwa wale wageni wote ambao watahitaji day trip ya kutoka Dar es Salaam kufika kufanya safari hifadhi ya taifa Mikumi, jioni saa 1 wakapanda treni na kurudi kufika nyumbani saa 3 usiku. Kwa hiyo kimsingi namna ambavyo unatafuta wageni kupitia utalii ndivyo ambavyo unavyozidi kujipatia kipato. Hakuna siri nyingine.
Watazamaji wa Mtitu Media wangependa kujua bwana, tukifika Mikumi, sehemu ambapo ni rahisi na ni sehemu ambapo ya uhakika zaidi, kwanza kwa usalama, pia na kwa utalii ambao utamfanya yeye aburudike sana. Anajua kabisa nitampata Bwana Balama nikifika Mikumi. Je, ili watu hao ambao wanatazama sasa hivi Mtitu Media ili waweze kukufikia, wanaweza kukupataje wakitaka kuja kufanya utalii?
Watu wakitaka kuja kufanya utalii hifadhi ya taifa Mikumi, cha kwanza kabisa napatikana pale Instagram kwa jina la Balama Regreen Adventure. Hii ni Instagram account ambayo nimeifungua kupata access ya wateja wote ambao wanakuja, hasa wageni wa ndani. Lakini pia napatikana kwa namba za simu 0623628829. Muda wowote napatikana WhatsApp kwa njia ya kawaida, pia kwa wale ambao wana simu ndogo, kwa sababu watalii si wale tu wenye simu kubwa au wanajiweza. Mtu amejipanga vizuri, ana kiswaswadu simu ndogo, ananitafuta kwa namba hiyo. Karibuni sana hifadhi ya taifa Mikumi. Hifadhi sio yetu sisi tu, hifadhi ni ya Watanzania wote.
Bwana, hifadhi ya Mikumi sio yetu sisi tu, hifadhi ni ya Watanzania wote. Bwana, sisi tunatamani sana tuendelee kupiga story na Balama, lakini tunaona muda umetutupa mkono. Lakini Balama bado yupo, tutaendelea kuwa naye. Endelea kufuatilia Mtitu Media. Nikupe much respect sana wewe ambaye unatumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu. Endelea kucomment, kushare na kusubscribe. Dondosha comment za kutosha. Kama unataka kutuuliza maswali, uliza maswali, sisi tutakujibu moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Tunawapenda sana watazamaji wa Mtitu Media. Ulikuwa na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ama ukipenda niite Davisha. Hii ni Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani. Much respect.
Mtitu Media.